Walishawahi kulalamikia sana kolabo ya Alikiba na Davido.
Eh, bana, eh.
Kuna hizo rumors ziliwika sana kwamba Alikiba ana kolabo na Davido, but iko wapi?
I remember. I remember.
Unakumbuka eh?
I remember.
Baadaye Alikiba akatuletea kolabo yake yeye na Pato Ranking.
Oh yeah.
Ale jikune mapene jikune ale jikune, ambayo ilifanyika Coke Studio Kenya, Katika inaitwa Katika.
Jigune, yes. Yes. Katika, yes.
Sasa watu walikuwa wamemiss labda kuonekana sasa kwa hilo goma Let's Go, alafu dude lenyewe tu ni Let's Go. Oya, ukiona aliintroduce hilo dude la Kiba, unajua, yo ladies and gentlemen, we balling out.
Yep.
Yo, let's go.
Anyway, mimi nataka nikwambie kitu hapa. Kuna kitu nimekiona hapa.
Okay.
Baada ya hii tracklist kusambaa na nimekuonesha by the way hapa.
Bwana. Oye, nimeiona lisali moja lililopita.
Nimeona kuna kitu kinasema kwamba Alikiba amekanusha hicho kitu.
Yeah. Okay, kwamba bana hakuna hiyo kolabo.
Bana hakuna hiyo kolabo.
Ehe, kuna nini?
Sawa.
Kuna kilimo
Baada ya masaa machache kusambaa kwa hiyo tracklist, Alikiba bana amekanusha kupitia mahojiano na chombo fulani hivi.
cha nyanya. Okay.
Alikiba amesema hizo taarifa bana hajakutana nazo yeye, hata hiyo tracklist hajaiona.
Yaani hajaziona yani.
Yes.
Yaani hata kwenye mitandao kiona kwamba hajapita.
Ndivyo alivyosema, yani hajaona chochote, na anasema na nukuu, hii ni nukuu, sijakutana na tracklist hiyo mpaka sasa na hamna kolabo ya Alikiba na Davido.
Kudadadeki wewe. Okay. Na hamna collab.
Hiyo ndo nukuu, yes. Kwenye hayo mahojiano.
Ila na deal na kilimo cha nyanya. Basi mimi nitaanza cha nani cha chumvi.
Sasa kuna kitu ulisema, yani ni kwamba yani hii imekaje kitaalamu, tunahitaji mtaalamu.
Yeah. Bwana kitaalamu bana, yani kindani kwa unagaubaga.
Naam.
Davido sio mwehu. Davido sio chizi. Unajua eh?
Yes.
Of course ngoja nikwambie. Davido amekuwepo kimya unajua kwa kipindi hapa katikati.
I know.
Wizkid ndo amekuwa akitrend sana, Burna Boy, unaelewa, ama madogo kina Rema, kina Ruger, kina Tems kwenye matuzo hayo na nini ya Grammy sijui na nini Oscars, unaelewa vizuri.
Yes.
So Davido ana management ambayo ni very conscious, yani management ambayo iko sawa sawa. Sio wehu watoe tracklist alafu wasahau kwamba au hii collab tu haipo.
Kwamba huyu mtu hayupo, mbona tumemsahau, tumemweka hapa.
Umenielewa vizuri, alafu tukaiweka kwa sababu ukiangalia kolabo, yani ukiona tu majina yaliyopo, oya,
Yeah. Tunaanza na track 4.
ngoja tu nikwambie, tuanzie hii track 4, yes.
Track 4.
Alafu track 4 imejirudia, ilitakiwa 4 4, itakuwa 4 5, yani ya 4.
4, 5, 6.
Yes.
Unajua watu kidogo yule iliyokuwa graphics kidogo zimemnani kidogo.
Yes, watu wa artwork, okay? Track number 4 inaitwa Suru, amemshirikisha Angel Q, Kadjo pamoja na Beautiful Nubia.
Nubia, yes.
Hii track number 5 ni nzito.
All Night. Travis Scott.
Travis Scott na Rodrich. Wewe Rodrich unamjua wewe?
Mama.
Unaelewa vizuri? Alafu kuna track number 8. Inaitwa Energy, yuko SZA. SZA ameshiriki kwenye ngoma ya DJ Khaled.
Hello.
Inaitwa Beautiful, yuko na Future, yule dada ambaye alikuwa anapiga hizo.
Hello.
Ngoja tu nikwambie tu ule ukweli kwamba ile Beautiful, sawa.
Hello. Naomba uitazame hapo.
Beautiful ambayo ameshirikishwa SZA, sawa sawa na DJ Khaled. Nikikueleza imetoka, iko kwenye album ya God Dead, umeelewa vizuri?
God Dead, yes.
Ina views milioni 12 kwa miezi 6.
Mpaka sasa hivi.
Huyu dada, kungoja huyu dada aje hapa, achana na huyu.
Only 6 months.
Kuna dada ai, hey.
Vitu vyako, hivyo vitu vyako.
Bana, ni hatari. Yuko kwenye ngoma ya Davido. Man, alafu uje kwenye track number 9 inaitwa B&W.
Haya.
Amemshirikisha Maya Kun pamoja na Bella Shmurda.
Na Bella.
Haya, Let's Go yenyewe ndo yuko Alikiba.
Alikiba.
Alafu chini yake kuna Blessings kashirikishwa Mene Wells na Leah.
Ali Forel.
Black Sherif, hao watu wote wawekwe hapo yani.
Haya, kuna track number 15.
Bana, track number 15.
They Play. Wizkid.
Yuko Wizkid.
Starboy.
Hii. Oya. Mimi naweza nikasema kitu kimoja.
17, Glue. Feels.
Kitaalamu, Alikiba anachotaka kukifanya ni moja ya promotions. Kwa sababu
Oh. Au wameplan na Davido jamani.
not to kuplan. Hiyo ngoma lazima iwepo. Of course. Album zinatoka, utakuja kuniambia.
Tutakuja, tutajua tu, tutajua.
Tutakuja kuzungumza hapa hapa. Moja ya promotion ni kitu kuto kukizungumzia ama kukizungumzia. Yaani kwa mfano mtu akasema Sihitaji kuzungumzia kuhusiana na album, taitoa tu vilivyo. Ni tayari ameshaizungumzia, hajataka kuizungumzia deep kwa sababu Yes, anachohitaji ni watu waje waone kwa nini hajaizungumzia.
Kama Konde alivyotuambia sita post. Yaani mtu tutazame ni nini hiki?
Umeelewa? What extra kipo kwenye hii album? Lakini Alikiba kutuambia hajaziona taarifa ni vitu vya kawaida, tumezoea Bongo na mtu unajua kutana na Bongo mtu anakuuliza kwani hujawahi kutana na mtu anakuambia unamjua Gigy Money, akasema ndo nani?
Why? Alikiba kwa Alikiba amenani namna hiyo. Mara mwisho kwani kumuona nilimuona wapi?
Au ilikuwa wapi?
Sikumbuki. Mbona simjui?
Let's talk with our people, man. We're just waiting for Let's Go.